السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. فيا معشر المسلمون، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نعم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موقفنا اليوم معكم في عنوان واجبك تجاه ربك، أو واجب المسلم تجاه ربه. Naam. Katika muhadhara wetu wa leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bitawfiqihi, tutazungumzia ni lipi jukumu lako kwa muumba wako. Hii ndio kichwa cha habari cha muhadhara wetu wa leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa alitambue ni kwanza kabisa autambue wajibu wake au jukumu lake kwa muumba wake, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na rehma zake amekwisha tekeleza wajibu wake kwako. Hivyo kilichobakia baada ya Allah tabaraka wa taala kukitekeleza kile ambacho amejiwajibishia mwenyewe katika nafsi yake kwa khiari yake bila ya kuombwa na yeyote katika sisi. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala anachotaka sasa kwa mja wake ni kutimiza jukumu lake kwa muumba wake. Jambo la mwanzo ambalo wewe kama kiumbe unatakiwa ulitambue na utambue uwajibu wako kwa Mola wako, jukumu lako kwa Mola wako ni an tu'mina bihi subhanahu wa ta'ala bi annahu mawjud azaliyun abadi. Jambo la kwanza ni kwamba uamini ya kwamba Allah tabaraka wa taala yupo na Azali, yani yupo bila ya kuwa na mwanzo. Abadiyin, abadiyun, yani bila ya kuwa na mwisho, kwamba itafika siku sasa yule muumba wako amepotea, au muumba wako ameyeyuka, au muumba wako amepotea akakosekana. Ni kitu ambacho hakitotokea, si kwa bahati mbaya wala kwa bahati nzuri. Ni kwamba moja kwa moja ya kwamba Allah tabaraka wa taala ni yupo azaliyun abadi, ni watangu na tangu ambao utangu usiokuwa na mwanzo, na pia yeye ni wa mwisho, mwisho usiokuwa na mwisho, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Hadid, huwa al-awwal wal-akhir, yeye Allah tabaraka wa taala ndiye wa mwanzo. Anajigamba Allah tabaraka wa taala kwa uwepo wake kwamba uwepo wake ni wa tangu na tangu ambao hauna mwanzo. Akajisifu kwa kusema kwamba huwa al-awwal, lakini sio al-awwal tu ikawa imeishia hapo, wal-akhir. Yani sifa mbili zikipatikana katika dhati moja inaonyesha ukomo wa kwamba hamna nafasi ya kupenyeza kwamba alianzia hapa akaishia hapa, kwa sababu ni sifa mbili ambazo zote zimeambatana katika dhati moja, kwamba huwa al-awwal wal-akhir, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ni wa mwanzo na ndiye anayesifika kwamba yeye ni wa mwisho. Wadhahiru walbatin, na yeye ndiye wa wazi ambaye anaonekana kwa wazi katika aya zake na dalili zake kupitia maneno yake matukufu na kupitia ayat al-khalqiyya al-kauniyya, aya dalili za kiulimwengu zimefunga ya kwamba Allah tabaraka wa taala adh-dhahir, yu wazi kabisa, wal-batin, na ndiye wa ndani kabisa ambako hakuna undani kama huo baada ya Allah tabaraka wa taala, kama pia alivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni maarufu, Allahumma anta al-awwal wal-akhir wa anta adh-dhahir wal-batin, al-hadith. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema katika aya hii, wa huwa bikulli shay'in alim. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimezuka akakianzisha anakijua vilivyo kabisa, kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala ndiye mwanzilishi wa hivyo vitu. Kwa hiyo jukumu lako la mwanzo kabisa wewe kama kiumbe ni kutambua ya kwamba kuna muumba wako, na kutambua ya kwamba muumba wako si mwenye kuzuka, hajatokea juzi wala jana, wala hajatokea juzi ambako watu walisema kwamba kuna Mungu amezaliwa au kuna mtoto wa Mungu kazaliwa. Hajatokea kwa sura ya namna hiyo, hakuumbwa wala hakuzuka, bali Allah tabaraka wa taala yeye ni wa mwanzo na ni wa mwisho. Baada ya kutambua hilo, unatakiwa ufanye linalofuata, wa an tuqirra bi annahu huwa khaliquka waraziquka almuhyika almumituka almub'ithuka wa huwa alladhi yuhasibuka fi a'malika yawm alqiyama. Jambo la pili, baada ya kutambua kwamba yeye Allah tabaraka wa taala yupo na ni wa mwanzo na ni wa mwisho, ukiri ya kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ndiye aliyekuumba wewe, yani kwamba haujaumbwa na mwingine yoyote kinyume na Allah tabaraka wa taala. Hili jambo litakusaidia baada ya kuja kupata yale maelekezo ya Allah tabaraka wa taala.
Kukiri ya kwamba yeye ndiye aliyekuumba wewe na haujaumbwa na mwingine yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na ukiri ya kwamba riziki yako unayoipata ndiye anayekupa yeye Allah tabaraka wa taala. Na ukiri kabisa katika shina la moyo wako ya kwamba Allah tabaraka wa taala huu hai ambao unao yeye ndiye aliyekupa huu hai ambao unautumia katika maeneo ya maisha yako ya hapa duniani. Na ukiri ya kwamba Allah tabaraka wa taala kitu kinachoitwa umauti ambacho unakisikia sana na unaona kwamba watu wenzako wametangulia, ya kwamba Allah tabaraka wa taala huyu ambaye ndiyo wa mwanzo na ndiye wa mwisho, yeye ndiye anayechofanya kitu hicho kwa viumbe wake. Ukiri hilo na uelewe ya kwamba wa huwa bikulli shay'in qadir, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye juu ya kila kitu ni muweza. Katika jambo la kukuumba wewe, Allah tabaraka wa taala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo zuri kabisa. Maadamu wewe ni mwanadamu, maadamu wewe ni jinsi ya binadamu, basi ujue aliyesema maneno haya ndiye aliyekuumba, na hakuna mwingine aliyesema maneno haya isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ni kiumbe wa Allah kweli kweli, yani si kwa bahati mbaya, ni kwamba wewe ni kiumbe wa Allah tabaraka wa taala. Yani yeye amekuumba Allah tabaraka wa taala kwa khiari yake, bila ya wewe kutuma maombi kwamba Allah na kuomba uniumbe niwe katika sura fulani na kabila fulani, bali kwa khiari yake Allah tabaraka wa taala akakuumba, akakuteua, akakuweka katika jinsi ya binadamu. Kwa hiyo ukiri ya kwamba mimi fulani, kwa jina ninaloitwa mtaani, mimi fulani, yani ni kiumbe wa Allah kweli kweli, yani si kwa bahati mbaya, yani wewe ni kiumbe wa Allah kweli kweli, si kwa bahati nasibu, yani kwamba hivi ni kiumbe wa Allah mimi au mwingine, yani ni wewe kabisa, yani kwamba Allah tabaraka wa taala kakuumba wewe, na ndiye ambaye Allah tabaraka wa taala atakuja kukufisha. Kwa hiyo hilo Allah tabaraka wa taala akalisema hivyo, wa ba'da an khalaqaka wa razaqaka, wa ba'da an khalaqaka farazaqaka wa akramaka wa faddalaka ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na baada ya kukuumba Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa katika ulimwengu huu ameumba viumbe wengi, viroboto, chawa, kunguni, nzige, panzi na aina ya wadudu mbalimbali, ng'ombe katika wanyama, ng'ombe, mbuzi, paka. Lakini Allah tabaraka wa taala akateua ya kwamba wewe uwe ni jinsi miongoni mwa jinsi ya binadamu. Allah tabaraka wa taala akasema kuhusu baada ya kuwa amekuumba katika umbile lililo zuri, hakukuacha kwamba chakula chako na mazingira yako yawe mabaya. Yani kiumbe awe ni mzuri katika umbile zuri, lakini matendo au riziki yake iwe katika mazingira mabaya. Allah tabaraka wa taala hajalifanya hilo. Alilolifanya Allah tabaraka wa taala kwako wewe ni lile alilosema kwamba walaqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Takrima ya kwanza ni katika umbile lililo zuri ambalo linatofautiana na umbile la wanyama wengine au wadudu wengine wanaokuzunguka. Takrima ya kiumbile, akakukirimu Allah tabaraka wa taala. Wahamalnahum fil barri wal bahr. Takrima ya pili ambayo amekukirimu Allah tabaraka wa taala ni takrima ya mazingira yako ya safari na tafdhila ya mazingira yako ya safari, ukiwa katika baharini na ukiwa katika mazingira ya nchi kavu. Allah tabaraka wa taala kirimu katika hali ya usafiri na mambo mengine mbalimbali. Warazaqnahum min at-tayyibat, na takrima nyingine ni katika upande wa riziki. Allah tabaraka wa taala hajakuacha katika vyakula vyako vyote unavyotumia, akakuacha wewe unakula vyakula vibichi tu, akakutengenezea system na mazingira ya kuweza kupata riziki yako ikiwa katika ustadi wa maandalizi, na akakupa taaluma ya kuandaa chakula hicho. Hajakuacha kama wanyama ambao wanaenda kuchunga, anakula hajui chakula chake hicho nani kapita, kuna nini imepita katika nyasi hizo. Je, kuna mnyama aliyezikojolea au kuna mnyama aliyeenda juu ya nyasi hizo haja kubwa. Allah tabaraka wa taala akakutofautisha na wanyama, akakurudisha na akakuweka katika system iliyo nzuri ya riziki yako unayoipata. Amefanya haya kwa khiari yake, amefanya haya bila ya maombi, yani haujamuomba. Amefanya haya kwa uteuzi wake, amefanya haya kwa wajibu aliyejiwajibishia mwenyewe katika nafsi yake, akalifanya hilo Allah tabaraka wa taala. Tena akisema warazaqnahum minat-tayyibati, na tukawaruzuku katika vyakula vilivyo vizuri. Wafaddalnahum, na tukawafadhilisha hawa wanadamu, ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, juu ya wengi katika viumbe tulivyowaumba tumemfadhilisha huyu mwanadamu katika fadhila iliyo ya hali ya juu kabisa. Allah tabaraka wa taala anataka kwako wewe ulitambue hilo. Katika sura ya aya hii ni kwamba anasogeza maarifa kwako ili ukiri ya kwamba fadhila ya mavazi, fadhila ya chakula, fadhila ya usafiri, fadhila ya makazi na malazi, neema zote hizi ni kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ndiye aliyekufikisha katika mazingira hayo. Haulali katika kitanda hicho unacholala, hautumii tandiko la godoro unalotumia, hautumii shuka unalotumia, isipokuwa ni neema iliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Amefanya hayo kwa khiari yake bila ya maombi yoyote. Ameteua. Lakini je, kuna nini anachokitaka kwa haya yote anayokufanyia? Nini anachokitaka Allah tabaraka wa taala? Wa ba'da an razaqaka wa akramaka fa'allamaka ma lam takun ta'lam, baada ya kuwa amekuumba kwa khiari yake, akakuneemesha neema mbalimbali kwa khiari yake bila ya maombi yoyote, amekukirimu Mola wako, hajakuacha sasa ukawa ni mtu ambaye unaishi katika ulimwengu huu haujui nini kinachoendelea, hujui jua ni nini, hujui mwezi ni nini, hujui siku ni nini, hujui mazingira yako ni nini. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha mwanadamu. Taaluma yoyote ulionayo, elewa ya kwamba ni taaluma. Kama ni taaluma ya shari, basi ujue ni taaluma aliyoikadiria Allah kuwepo katika ulimwengu huu, na wewe ukaichota ukapata mtihani huo. Lakini kama ni taaluma ya kheri, ujue kwamba ni taaluma aliyeikadiria Allah katika ulimwengu huu na ndiye anayoikusudia katika fadhila zake kwako wewe. Allah tabaraka wa taala akakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui, akakufahamisha kwamba kuna binadamu wenzio, ukawafahamu majina. Hii ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala amekufahamisha na wanadamu wenzako, mkafahamiana bila ya maombi yoyote, akakukutanisha, akakufahamisha nini ulimwengu, akakufahamisha ni nini sehemu ya maisha, akakufahamisha ni namna gani unaweza ukatafuta maisha yako. Akalifanya hilo Allah tabaraka wa taala kwa khiari yake, na kwa fadhila zake kwako. Kisha akaonyesha ya kwamba miongoni mwa neema pia alizokuneemesha ni neema ya viungo vya mwili ambavyo vinakuwezesha viungo vyako vya mwili kuweza kuitafuta hiyo elimu na pia kuweza kufight katika maisha haya ya dunia unayoishi. Allah tabaraka wa taala akakutoa katika hali ya kutokuwepo, akakujumlisha na wewe ukawa ni miongoni mwa viumbe wake kwa makusudio maalum, lakini kwa sura ya mwanzo ni sura ya khiari yake. Amefanya hivi sio kwa kulazimishwa na mwingine kwamba muumbe fulani, na wala sio kwa maombi uliyoyaomba wewe kwamba nakuomba uniumbe niwepo na mimi katika ulimwengu tena nije zama fulani. Hapana, amefanya hiyo kwa khiari yake, akiwa ana lengo maalum analolikusudia kwako, akiwa ana kitu maalum anachokisikilizia kwako. Allah tabaraka wa taala akasema, alam naj'al lahu ainai, hivi hatujamjalia huyu macho mawili, walisana, na tukamjalia ulimi, washafatai, na midomo miwili, wahadainahu najadai, na tukamuongoza njia mbili. Allah tabaraka wa taala akapandikiza katika akili yako na katika kifua chako kujua shari. Ukiona shari inakuja, mwili wenyewe automatically unakaa attention. Akakuwekea utaratibu wa namna hiyo, na akakupa ulimi na akakupa macho ya kutizamia ili uweze kuneemeka na neema zilizopo katika ulimwengu huu. Thumma madha walimadha limadha hadhihi kulluhu hal yuridu minna madha? Kwa nini haya yote? Unadhani kwa nini haya yote? Kwa nini Allah tabaraka wa taala akakupa macho mawili na ulimi na akakupa mwili ulionao bila ya maombi ambayo ulituma, wala bila ya kulazimishwa na yeyote kwamba muumbe fulani awe katika mazingira haya, kwa uteuzi wake na khiari yake na wajibu wake aliyejiwajibishia yeye Allah tabaraka wa taala akafanya hivi. Hivi unadhani haya yote kwa nini? Unadhani hal yuridu an najma'a almala fi hadhihi al-ard lahu? Je, unadhani ya kwamba Allah tabaraka wa taala ametuumba wengi namna hii na akatuumba tukiwa na sura ambayo ameisifia kwamba labda tukusanye madini yaliyopo katika ardhi hii na tukusanye mali tumpelekee, waliyadhu billah. Unadhani kwamba hilo ndo amelifanya kwa ajili hiyo? Au unadhani kwamba kuna kipi ambacho anafaidika moja kwa moja kutoka kwetu? Anachotaka Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni nini? Je, labda yeye ana shida kama walivyo mabosi mathalan, katika wanapoajiri mtu ili afanye kazi, akawa yule mtu anapata mshahara mwisho wa mwezi, elewa kwamba bosi anafaidika kiasi cha juu zaidi ambacho ndicho kinachomwezesha kuendesha hao wafanyakazi na shughuli iende. Lakini unadhani kwamba labda Mola wako Allah tabaraka wa taala amekuumbeni na akatuumba tuwe wengi ili labda tufanye kazi kwa ajili ya maslahi fulani anayoyapata? La hasha. Limadha hadhihi kullu, kwa nini haya yote katufanyia? Kwa nini hii takrima yote? Kwa nini hii takrima yote inayozidi kuliko viumbe wengine? Kuna jambo ambalo anataka kuliona kwetu sisi baada ya kuwa ametuumba kwa khiari yake, akatuleta dunia kwa matashi yake, kwa kupenda kwake, akatuleta duniani. Allah tabaraka wa taala kuna jambo ambalo anataka kuliona kwetu sisi. Kuhusu faida labda ya chakula akakanusha kabisa, akasema ya kwamba Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kwao wanikusanyie labda katika ardhi hii riziki, sitaki. Wama uridu an yut'imun, na wala sitaki wala sikusudii pia kwamba wanilishe. Kama vile mfanyakazi sasa, bosi aliyewakusanya wafanyakazi anawaamrisha wanaenda kazini, kiuhalisia huko wanakoenda wanakusanya mali wanamletea bosi, anafaidika kidogo, alafu kisha baadaye na yeye anawagawia gawia. Sasa Allah tabaraka wa taala yeye hataki kwetu chakula, hataki kwetu riziki ya aina yoyote, kwa sababu inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayeturuzuku. Yani chakula chako unachokipata, umekula karanga yako, elewa kwamba hii karanga unayokula punje moja hii, Allah tabaraka wa taala ndiye aliyeiumba na ndiye kaisogeza mpaka hadi sasa hivi unachukua punje hiyo unaweka katika kinywa chako. Kafanya utaratibu huo. Hakuna mwingine yoyote ambaye ni mtukati hapa aliyeingia akawa na uwezo wa kuisogeza ile riziki yako katika kinywa chako moja kwa moja, moja kwa moja. Allah tabaraka wa taala akafanya hivi, anakusudia jambo muhimu kwako. Kullu hadhihi alfadhail, zote fadhila hizi ambazo Allah tabaraka wa taala ametufadhilisha na takrima zote ambazo amezifanya Allah tabaraka wa taala, yuridu minna alibada, anachotaka kwetu sisi alibada ni kumwabudu. An na'budahu wala nushrik bihi shay'a, anataka kwetu sisi tumwabudu na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Na sio mzigo kwako wewe ibada, kwa sababu faida ya ibada inarudi kwako. Anachotaka tu Allah tabaraka wa taala kwako wewe ni kuonyesha kwamba wewe ni mtu mkarimu ambaye unapokirimiwa unashukuru, na wala sio mtu laimu ambaye ukikirimiwa unarusha mikono, ukikirimiwa hauzitambui takrima za yule aliyekukirimu katika nafsi yako. Allah tabaraka wa taala hataki kwako utovu wa nidhamu, anataraji kwako baada ya takrima zote hizi za macho, ulimi na mwili na chakula chako na kukubeba kwako katika hali iliyo nzuri katika bara na bahari, na takrima zote ambazo amekukirimu za mazingira unayoishi na aina yote ya hali ambayo unaishi nayo, anachotaka kwako wewe Allah tabaraka wa taala ni kumwabudu na kuto kumshirikisha na kitu chochote. Anachokusudia ni kwamba ukiri tu kiuhalisia ya kwamba neema zote na fadhila zote na mitihani yote inatoka kwake yeye Allah tabaraka wa taala, na wala usije katika maisha yako unapopata tatizo ukamwelekea mwingine yeyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala, hilo ndilo ambalo hataki kuliona kwako, kwa fadhila zote alizokufadhilisha, kisha eti kwenye shida unaenda kuomba mti. Subhanallah. Kwa neema zote alizokuneemesha, kisha baada ya hapo unaenda kuomba kaburi. Subhanallah. Kwa neema zote na takrima zote alizokukirimu, kisha baada ya hapo unaenda kuabudu mtu. Allah tabaraka wa taala hataki hivyo. Anachotaka ni shida zote umrudishie yeye, umwelekee yeye, kwenye mazuri yote Umwelekee yeye na umshukuru yeye. Kwenye changamoto yoyote umwelekee yeye Allah tabaraka wa taala. Tatizo lililofanya watu wakafutwa katika waja wema na kuwekwa katika kundi la watu waovu ni kwamba neema alizowaneemesha Allah tabaraka wa taala, baada ya neema zote hizo, shukurani wanawapelekea masanamu. Baada ya fadhila zote alizowaneemesha Allah tabaraka wa taala, shukurani wanawapelekea masanamu. Hili au huu ndio ugomvi kati ya Allah tabaraka wa taala na waja wake katika kuwafuta kwenye kundi la watu wema na kuwaweka katika kundi la watu waovu. Sababu kubwa ni kutokiri kwao fadhila za Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja tu, waniabudu. Tumesema mwanzo kwamba ukiri kwamba Allah tabaraka wa taala yupo na yeye ndiye aliyekuumba Allah tabaraka wa taala, na ukiri ya kwamba kila neema unayoitumia kila siku nyumbani kwako, sehemu yoyote uliyopo, neema ya mavazi au neema ya maji au neema ya chakula, neema yoyote unayoitumia, hata kama ni kalamu au kitu chochote, yani tofauti na wewe, ujue ni neema inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hastahiki kushukuriwa yeyote katika hiyo neema yeyote, hata kama ndogo kama sisimizi, hiyo neema hatakiwi kushukuriwa yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na mtihani wowote ambao unaupata, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyekuumba akakuleta katika ulimwengu huu, basi mtihani wowote unaopambana nao katika maisha ya hapa duniani kwa sura yoyote ya mtihani, ujue ni mtihani aliyoukadiria Allah tabaraka wa taala kwako. Hivyo unastahiki kurudisha maombi, kurudisha msaada, kutaka msaada kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Tuwe wote katika hadithi hii al-Qudusi aliye isumulia Aba Dharr kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi hii al-Qudusi, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia dhulma kwenye nafsi yangu, waja'altuhu muharraman bainakum, na nimeijalia hiyo dhulma ni haramu baina yenu. Na dhulma ambayo ni kubwa zaidi ni shirki. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa. Tafsiri nyepesi ya shirki ni kwamba Allah akakuneemesha neema mbalimbali, halafu shukurani za hizo neema unashukuru jiwe. Allah akakufadhilisha fadhila mbalimbali, halafu shukurani za hizo fadhila unashukuru kaburi. Allah kakupa changamoto mbalimbali katika ulimwengu ambaye yeye ameumba, halafu majonzi ya hiyo mitihani unaenda kwenye sanamu, unaenda kwenye kaburi, unaenda kutaka msaada kwenye hirizi. Hii ndiyo tafsiri nyepesi ya shirki, kwamba aliyetoa neema ni mwingine, anayeshukuriwa ni mwingine. Chukulia tu kwa mfano, wewe ni baba wa watoto fulani, halafu anakuja mtu mwingine anakaa pembeni yako, kisha anakuja mwanao Anaenda kwa yule mtu mwingine, anamwambia baba, shukrani sana, shukrani sana wewe baba na mama, yani mmenisaidia sana katika maisha yangu ya duniani. Huyo mtoto amemshika mkono mtu mwingine, anamwambia wewe baba na mama, yani baba na mama yangu huko nyumbani mmenisaidia sana. Aliyemshika mkono ni mtu mwingine. Wewe utakuwa katika hali gani kwa huyo mtoto? Utaona kakufanyia haki, na ni mtoto ambaye ana akili za kujitosheleza. Chukulia katika maukifu hayo, chukulia hivi. Hii ni mfano mdogo ambao walillahi almathalul a'la, Allah ana mfano mkubwa zaidi ya huu. Sasa kwa ile huzuni na ile fikra ambayo unaipata, huyu mwanangu anamshika mkono mtu mwingine, anamwambia hongera sana, umenisaidia katika maisha yangu, mtu mwingine, na anamuita baba. Tena anamwambia wewe ngoja tutoke hapa, kama utaona aibu utasema ngoja tutoke mbele za watu, utakuja kuniambia huyo ni babako au mimi. Sasa huu ni mfano katika mazingira ya baina ya wewe na tukio lilofanyika kwa kiumbe mwenzako. Hivi billahi alaikum, hivi mnadhani mauqif ya Allah tabaraka wa taala na mja wake pale endapo ambapo ameneemeshwa neema na Allah tabaraka wa taala, na hizo neema ni kweli kabisa bila ya kuwa na wasiwasi, neema zote zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hata kama mja hatokiri hivyo, haitosaidia kwamba hizo neema zisitoke kwa Allah, bali neema zote zinatoka kwa Allah. Kisha huyu mja sasa hizo neema alizoneemeshwa na Allah, shukurani anapeleka kwenye sanamu. Muumba wake amemuumba bila ya maombi aliyemuomba, akamfadhilisha, akamjalia katika jinsi ya wanadamu. Anataraji huyu kiumbe atatekeleza jukumu lake la kumwabudu Allah tabaraka wa taala pasina kumshirikisha na yeyote. Bimaana katika kukiri hizo neema, katika kukiri huo utukufu alionayo huyo muumba wake, katika kurudisha shukurani alizofanyiwa na huyo muumba wake, asimshirikishe na yeyote katika hivyo vitu. Lakini huyu kiumbe ikawa neema ameneemeshwa na Allah tabaraka wa taala, shukurani anazipeleka makaburini kwa babu zake. Neema na fadhila amefadhilishwa na Allah tabaraka wa taala, shukurani anazipeleka kwenye sanamu. Hapa ndipo ugomvi, ndipo chukizo ambalo linatoka kwa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe wake kwa sababu ya utovu huu wa nidhamu. Hivyo katika hadithi hii Al-Qudusi, Allah tabaraka wa taala anasema fala tadhalamu, bimaana waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu, nimejalia dhulma ni haram baina yenu, basi msidhulumiane. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun, nyinyi wote mmekosea njia, nyinyi wote mmekosea njia. Illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye nitakayemuongoza. Na kipande hichi ni sawasawa na maneno ya Allah tabaraka wa taala aliyosema, wal asr innal insana lafi khusr, na hapa kwa alasiri, hakika kila jinsi ya binadamu imo katika hasara. Kisha akasema illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Kwa hiyo kipande hichi cha hadithi kinasimama katika kipengele hichi cha aya au katika sura hii kwamba nyinyi wote mmepotea isipokuwa yule ambaye nitakayemuongoza. Kwa hiyo fastahduni, nitakeni uongofu kwangu mimi. Uongofu tumtake Allah tabaraka wa taala, tumwambie ewe Allah, wewe ndiye ambaye umetuleta katika ulimwengu huu na wewe ndiye unayejua njia iliyonyooka, na kuomba Tuongoze katika njia iliyonyooka. Turudishe ombi la uongofu kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Anasema ahadikum, ahadikum, nitakuongozeni. Ahadikum, nitakuongozeni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ja'i'un, nyinyi wote mna njaa, illa man at'amtuhu, ila isipokuwa yule ambaye nitakayemlisha. Fastat'imuni, nitakeni chakula mimi. Na ni kweli anayestahiki kuombwa chakula ni yeye Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye katengeneza system ya mwili ambayo itahitajia chakula, na yeye ndiye mwanzilishi wa chakula. Vyakula vyote ambavyo viko masokoni yeye ndiyo kaviumba. Sasa kufanyia ustaarabu hicho chakula alichokiumba, na tayari wewe umo na chakula kimo, kufanya utaratibu tu wewe na chakula muweze kukutana ili muungane na ukitumie, ni jambo ambalo ni rahisi kwake, kwa sababu tayari kashaanzisha chakula na kasha kuanzisha na wewe. Kwa hiyo unachomuomba ni namna gani ya kufanyia urahisi wa kuweza kukifikia hicho chakula ukipate na uweze kukitumia. Kwa hiyo ni kazi nyepesi kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema kwamba nitakeni mimi au ombeni kwangu mimi chakula, ut'imukum, nitakulisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, nyinyi wote mko uchi, kwamba mmeumbwa bila ya kuwa na nguo yoyote. Kila mtu amekuja duniani hajaja na kinguo chake, kwamba amekuja sasa duniani alivyotoka tu akajifunika, isipokuwa kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuja duniani, Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake akamstiri huyu kupitia jinsi ya kiumbe au binadamu mwenzake. Kwa hiyo anasema Allah tabaraka wa taala, nyinyi wote mko uchi, illa man kasautuhu, isipokuwa yule ambaye nitakayemvalisha. Fastaksuni, nitakeni mimi mavazi, uksikum au aksukum, nitakuvalisheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum takhtauna billayl, hakika nyinyi mnakosea usiku wa nahari na mchana. Wa ana aghfiru dhunub, na mimi ndiye ambaye nasamehe madhambi, jami'an, tena yote. Fastaghfiruni, niombeni msamaha, niombeni msamaha, aghfir lakum, nitakusameheni. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi, lan tablughu dhurrin au dhurrun fatadhurruni, hakika nyinyi hamwezi mkakusanya madhara mkaweza sasa kwa madhara ambayo mmeyakusanya ulimwenguni wote, kisha mkaweza kunidhuru mimi. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwa hali yoyote hii. Walan tablughu naf'i, na hamwezi mkafikia manufaa, fatanfauni, mkaninufaisha. Ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum, laiti angelikuwa mmoja wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, yani binadamu wa kwanza ambaye ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, na wale waliokuja baada ya hapo, kisha tukajumlishwa na sisi, tukajumlishwa na binadamu wa mwisho ambaye Allah tabaraka wa taala amemkadiria kwamba hataongeza tena baada ya huyu binadamu wa mwisho kuzaliwa, hataongeza tena kuumba tena binadamu mwingine. Wakakusanyika wote hawa sasa, viumbe wote hawa, binadamu wote, na wakaja majini, jini wa kwanza na kizazi chake chote hadi jini wa mwisho ambaye akiumbwa jini huyo Allah hatoendelea tena kuumba. Wakakusanywa wote, wakajikusanya wote hawa Viumbe wote hawa wakajikusanya wakawa katika qalbi rajulin wahidin minkum, wakawa katika atqa qalbi rajulin wahidin minkum, wakatumia nafsi zao zote kutoa heshima yao ya uchamungu kwa Allah tabaraka wa taala. Ikawa sasa ni kama nafsi ya mtu mmoja iliyokusanya uchamungu wa watu wote. Bimaana hapo wako mitume wote wamo humo na masahaba wote mitume na wafuasi zao wote wamo, wakakusanywa wote, halafu ukatengenezwa moyo mmoja ambao ni moyo kamili uliyejaa uchamungu kweli kweli wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Ukajazwa uchamungu huo moyo ukawa ni moyo wa mtu mmoja uliyejaa uchamungu. Anasema Allah tabaraka wa taala, ma zada dhalika fi mulki shay'a, lisingezidisha hilo kwenye ufalme wangu. Sasa nikaathirika kwamba kwa kuwa wamekuwa wacha Mungu, moyo wa mcha Mungu mmoja, sasa mimi ndio nakuwa sasa nimeongezeka sana kuwa Mungu wa kweli kweli. La hasha, bali Allah tabaraka wa taala sifa zake na utukufu wake ni utukufu uliyekamilika. Hata wewe usiposema subhanallah, yani yeye ni subhanallah kabla ya wewe kusema hivyo, yeye ni subhanallah. Kwa hiyo unaposema wewe subhanallah, unasema subhanallah kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa kusifu hali ambayo anayo, sio kwamba ukisema ndipo sasa ndio anakuwa sasa subhanallah, bali yeye Allah tabaraka wa taala ametakasika, yani kabla ya kusema kwako na baada ya kusema kwako, yeye ni subhanallah. Sasa anasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi hii kwamba laiti uchamungu ukawa ni umekusanywa katika nafsi ya mtu mmoja, lisingemzidishia hilo, kwa kuwa wanadamu wote sasa wameunganisha uchamungu wao umekuwa katika moyo wa mtu mmoja, akawa ni taqii kweli kweli, halizidishi hilo katika ufalme wa Allah tabaraka wa taala kitu chochote. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, lau anna awwalakum, laiti angelikuwa mmoja wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na binadamu katika jinsi ya binadamu na jinsi ya majini, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, wangelikuwa wamekusanya uovu wao kama walivyojikusanya hawa watu wa mwanzo, wakakusanya ikawa ni moyo mmoja wa mtu mmoja uliojaa ucha Mungu kweli kweli. Kisha sasa na watu waovu wakajikusanya wa mwanzo mpaka hadi wa mwisho, wakatengeneza jimoyo ovu kweli kweli, katili kweli kweli, yani lile limoyo ni zaidi ya jiwe gumu kweli kweli kwa ukafiri na ufasiki na ufuska, likawa ni jimoyo katili kweli kweli. Allah tabaraka wa taala anasema hata kama kungelikuwa watu wote wakakusanyika waovu wakatengeneza jimoyo lenye kutu kweli kweli la maasi yote duniani, akajumlishwa na shetani ndani, likawa ni jimoyo katili kuliko mioyo yote duniani, likawa limejikusanya hilo jimoyo katili. Anasema Allah tabaraka wa taala, ma naqasa dhalika min mulki shay'a, lisingepunguza hilo liukatili la hilo moyo, jimoyo jeusi lililochanganya na usiku, lililochanganya kwamba liko kwenye kina cha bahari, limekuwa jeusi kweli kweli na maasi, lakini halingepunguza katika utukufu wa Allah na ufalme wa Allah na utoaji wa Allah tabaraka wa taala na rehma za Allah tabaraka wa taala kitu chochote. Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa innama baghyukum ala anfusikum, hakika uovu ni kwenu nyinyi tu. Yani uovu wenu, ukiwa we ni mtu katili, unasema mimi nakuwa Na kuwa kafiri kweli kweli, yani simwabudu Allah kweli kweli, yani nimekuwa kafiri. Inarudi ukafiri kwa ajili ya nafsi yako tu. Na ukiwa ni mcha Mungu, basi ni ucha Mungu kwa ajili ya nafsi yako, na wala sio kwamba kuna kitu sasa unamnufaisha Mola wako, unamnufaisha Allah tabaraka wa taala kwa hizo ibada unazozifanya. Anachotaka Allah tabaraka wa taala kukiona kwako ni ule ucha Mungu wako, ule utayari wa kuzipokea neema ambazo amekupa bila ya kumuomba. Amekupa hizo neema kwa khiari yake, kisha akakwambia tunza bwana, akakwambia tunza ulimi usengenye watu, akakwambia tunza uchi wako, usiutumie katika mazingira ambayo sio rafiki. Akakwambia tunza mkono wako usidokoe vya watu, nimekupa bure, tunza. Akakwambia tunza akili yako, usiifundishe elimu ambazo hazifai. Akakwambia tunza tumbo lako, usile isipokuwa cha halali, na uwezekano upo wa kula kilicho cha halali. Akakwambia tunza. Kwa hiyo anachotaka kwetu sisi ni kuona ule utiifu. Akakwambia tunza subira yako, nikikufinya, nikikupa mtihani, kubana katika sehemu, hebu tunza subira yako, tunza subira yako, kwa sababu sitokuacha bure bure. Inna Allaha ma'a sabirin, kwa sababu takuja kukulipa subira yako. Allah tabaraka wa taala anachotaka kwako wewe ni ule unyenyekevu wako juu yake Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala katika hii hadithi al-Qudusi anasema, ya ibadi lau anna awwalukum, laiti angelikuwa wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na wanadamu wenu wote, yani bimaana jinsi ya wanadamu wote na jinsi ya majini wote, qamu fi sa'idin wahidin, wakasimama katika uwanja mmoja, zaidi ya watu wanavyokusanyika katika uwanja wa siku ya Idi. Zaidi ya hivyo wakakusanyika hawa watu wote katika uwanja mmoja. Fasaluni, kisha nikawapa, kila mmoja akaomba kivyake. Wakakusanyika mwanadamu wa kwanza baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, mpaka hadi kiumbe wa mwisho ambaye ataumbwa, ambaye baada ya hapo hataumbwa binadamu mwingine. Wakakusanyika wote katika eneo moja. Sasa tukasema tumuombe Mola wetu, kila mmoja aombe shida zake. Wote tukanyanyua mikono, kila mmoja anaita, ewe Allah, huyu labda mwenye shida na watoto, nakuomba watoto; mwenye shida na chakula, mi njaa inauma; mwenye shida na shamba, mi shamba sina; mwenye shida na hela, mi mifuko yangu haina hata mia; mwenye shida na kitu chochote. Kila mmoja akaomba. Anasema kisha nikampa kila mtu alichokuwa anataka. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, nikampa kila mwanadamu anachokitaka na nikampa kila jini anachokitaka. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba ma naqasa dhalika mimma indi, baada ya kuwapa wanadamu wote hayo wanayoyataka, lisingepunguza katika hazina nilionayo, katika ala nilionayo, katika benki nilionayo, kisingepungua chochote. Hebu tupige sura ya hiyo ghala ya Allah tabaraka wa taala, tupige sura tupige picha kifikra hiyo benki ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa ametupa sote duniani, wale wa mwanzo ambao wamekwisha tangulia na wa mwisho ambao bado wanakuja, kisha wote tukakusanyika na majini wote wakakusanyika, kisha tukamuomba akatupa wote, itakuwa tu kama vile tumeingiza sindano na tukachukua kitu. Billahi alaika, hiyo hirizi ambayo unaenda kuiomba inaweza ina ghala kama hii? Huyo mganga unayemtegemea wewe, yawezekana hana hata kuku. Kuku mwenyewe anakuagiza kuku wa kwenda kufanyia dawa, anakuagiza wewe mwenyewe kuku wa tambiko. Ina maana yeye hohe hai.
Hilo kaburi unaloliomba, huyo ambaye amekuambia kwamba hii ndio njia ya sawa, akawa ni mtu dhalim unayemwelekea, unadhani ana ghala inayofanana na hii? La hasha. Kwa tusizidhulumu nafsi zetu kwa kuto kumtambua Allah tabaraka wa taala, kwa kuto kutambua hazina za Allah tabaraka wa taala. Piga picha ghala ya namna hii, piga picha benki ya namna hii. Ni benki ambayo imesheheni kwa sura ya namna gani? Ukiona kujidhulumu kuliko kubaya ni mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kuto kumwabudu Mola wake na kwenda kuabudu sanamu. Ukiona kudhulumu kulichokuwa kubaya ni mtu kuidhulumu nafsi yake akaacha ghala ya Mola wake iliyosheheni vitu vikubwa na vitukufu, akaenda kuomba jini au akaenda kuomba binadamu mwenzake. Hii ni dhulma ambaye ameidhulumu nafsi mwanadamu. Ndugu zangu, tukiwa katika mwishoni mwishoni, Allah tabaraka wa taala anasema innama hiya ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, hakika mimi sifanyi kwenu nyinyi isipokuwa nakusanya tu matendo yenu. Ukienda hapa umeswali, anakukusanyia. Ukienda hapa umetoa sadaka, anakukusanyia. Ukienda hapa umetukana mtu, anakusanya, anaweka katika sehemu husika. Ukienda hapa umekaa na watu vizuri, anakukusanyia. Ukienda hapa kwa mfano kama leo umehudhuria muhadhara, amekukusanyia. Ukitoka hapa utakachoenda kukifanya anakukusanyia. Siku ukifa, anachofanya ni kuanzia ulipobale mpaka hadi siku ulivyokufa, anakuja kukukusanyia karatasi zako, anakuambia tu hapa ulipita feri ukatukana mtu, hapa ulienda kuiba mali ya mtu, hapa ulienda kutambika kwenye shamba la mzee fulani, umezika hirizi. Si hapa, anakuonyesha hapa umezika hirizi mwenyewe, hapa ulienda ukachinja mbuzi wa tambiko, ukamlisha talasimu, ukamzika njia panda. Si hapa, anakuonyesha, anambia sasa unadhani hapa nikulipe nini? Duniani ulishindwa kuishi vizuri. Unaambiwa hapa, badala ya kumtegemea Mola wako katika kutunza familia yako, wewe ilikuwa kila ikitokea tatizo unaenda kwa waganga. Si unaona hapa si ulipewa hirizi, si ndio hapa ukaizika nyumbani kwako? Sasa mimi nifanyeje? Mimi Mola wako, innama hiya a'malukum ahsiha lakum, na sikusanyi matendo ya mtu mwingine nikampa mwingine isipokuwa kwa utaratibu maalum. Labda huyu jamaa awe amedhulumu mtu, ndio hapo sana yachukua matendo yake, amwambia mjazilizie mwenzako kwa sababu umemdhulumu, kisha wewe yaliyobaki ni haya. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anachokifanya kwetu ni kutukusanyia matendo yetu. Anasema thumma uwafiha iyaha, kisha nitakutekelezeni hayo hayo. Faman wajada khairan, yeyote ambaye atakuta kheri katika daftari lake. Ndugu zangu, kheri inayokusudiwa hapa ni kheri ambayo tayari umeifanya. Yaani usikusudie kwamba kuna bahati nasibu, kwamba faman wajada khairan, kwamba mtu bahati nasibu tu, yeye hakuwahi kuswali, hakuwahi kufunga, alimshirikisha Allah, lakini bahati nasibu akakuta daftari lake eti limeandikwa muwahidi, muwahidu minal muwahidina au minal muwahidat, yani mpwekeshaji wa Allah, na hali ya kuwa huku duniani alikuwa ni mshirikina. Hauwezi ukakuta kinyume na hivyo, kwamba faman wajada khairan bimaana khaira alladhi amilahu huwa, atakayekuta kheri ambaye ameibashiri yeye, aliyeifanya yeye kwa mkono wake, kwa ulimi wake, kwa mwili wake, basi faliyahmidillah, amshukuru Allah tabaraka wa taala. Waman wajada ghaira dhalika, na yeyote ambaye atakuta kinyume na hivyo, kwa maana kinyume na hivyo ni kwamba alifanya matendo haya yeye, sio kwamba amesingiziwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala Si mwenye kudhulumu waja. Anachotaka kwako wewe ufanye kheri akakulipe hiyo hiyo kheri. Ukifanya shari basi yeye hana dhima zaidi ya kukupa ulichokifanya, zaidi ya kukulipa ulichokifanya. Ndio maana akasema kwamba fala yalumanna illa nafsahu, asije akalaumu isipokuwa nafsi yake. Ndugu zangu, miongoni mwa jukumu letu kuu kwa Allah tabaraka wa taala ni kumwabudu bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Hili ndio jukumu letu kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia uovu unaoufanya. Hivi uovu unaweza ukafikia uovu wako, ovu la hili nafsi moja ambalo tumelitolea mfano, ambayo ni katili kweli kweli, ka nafsi chako hapo. Hata ufanye uovu namna gani, unarudi uovu kwenye nafsi yako. Kwa hiyo unajihangaisha bure. Kuwa mcha Mungu, kwa sababu huo ucha Mungu unarudi faida kwako. Kwa hiyo dada zangu huko ambako walipo, mama zangu huko walipo, shangazi zetu, tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Baba zangu waliopo hapa, kaka zangu, wadogo wenzangu, rafiki wenzangu wa rika moja, tuelekee kwa Allah tabaraka wa taala. Uovu hautotusaidia chochote. Dhulma ambayo tunaidhulumu nafsi zetu ni maangamivu kwenye nafsi zetu. Kwa hiyo tusizidhulumu nafsi zetu ili tuweze kuwa salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah ametupa hii miili bila ya kumuomba. Anachotaka kwetu sisi ni kuona tunatekeleza jukumu letu kwake yeye, naye ni kumwabudu yeye bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Ameumba miili hii ikiwa na njaa kama alivyotaja katika hadithi al-Qudusi. Ameumba miili hii ikiwa na uchi, kwa hiyo tutahitajia mavazi, tutahitajia chakula, tutahitajia uongofu, tunahitajia msaada. Haya yote Allah tabaraka wa taala akasema ili uonekane kwamba wewe ni mtu unayemwabudu yeye ni kumuomba yeye tu. Hataki umuombe mwingine, hataki umuombe mwingine. Chakula muombe yeye, mavazi muombe yeye, kila kitu anataka umuombe yeye Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa nasema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Muhadhara wetu umeishia hapa. Ndugu yetu nafikiri sura yake sio ngeni kwetu sisi, hasa msikiti huu, kwa sababu mara kwa mara tumekuwa naye kwenye khutba na baadhi ya siku zingine katika mihadhara. Mada ilikuwa ni kujitambua sisi wajibu wetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sintokuwa ongezeaji wa maneno sana kwa hayo aliyozungumza, ila kama tulivyofahamishwa kwamba siku yetu hii ya leo, pamoja na kuwa tulikuwa na shekhe wetu Sheikh Bashir, lakini pia tuna mashekhe wengine wengi ambao wameambatana naye katika siku hii ya leo, maimamu mbalimbali, mashekhe mbalimbali tunao hapa siku ya leo. Kwa hivyo nitapenda nimkaribishe Imam Shaaban ili aweze kudondoa chochote katika hayo yaliyozungumzwa, na kisha baada ya hapo nadhani atasoma dua moja kwa moja na itakuwa ndiyo mwisho wa muhadhara wetu. Na tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, naamini sote, mimi na nyinyi, kama tulikuwa tumerakiz, yani tuko hadhiri, tutakuwa tumepata faida kubwa ya kukumbuka au kujifunza Kutokana na mada ambayo imetolewa mbele yetu. Mimi nitaomba nitoe mifano tu ambayo huwa inatupitikia. Hapa alipokuwa anasema wakati anaisoma hadithi ile ya mwisho aliyomalizia, kama Mwenyezi Mungu anasema yule mtu ambaye atakuta katika vile vilivyokusanywa kuna ya kheri pale, basi amshukuru Mwenyezi Mungu. Akasema isije ikatokea ukafikiri kukuta hayo ya kheri ni kwa bahati nasibu tu, ni kwa matendo uliyoyafanya. Sasa lakini wakati huo huo kule nyuma alikuwa anatufundisha wajibu wetu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika matendo yetu. Na mifano anayotolea hapa ni kwamba hayo ya kheri yanayozungumziwa, mfano umeswali swala, atakwambia swala yako hii. Umefunga, anakuambia hii hapa. Umetoa sadaka, sadaka yako hii. Sasa ndio anakuambia atakayekuta kheri katika haya matendo yake basi amshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ni kwamba unaweza ukawa umeyakuta hayo maswala mengi, mafunga, masadaka, lakini wakati huo huo usipate nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hayana faida na wewe. Kwa sababu mafundisho ni kwamba amali yote ili ikubalike mbele ya Mwenyezi Mungu ni lazima iambatane na mambo mawili. Jambo la kwanza iwe ni kwa ikhlasi. Ndio maana akatuambia wajibu wetu ni kuzitakasa nafsi zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tujiepushe na shiriki katika kuyaendea yale matendo. Sasa kweli unaweza kukuta umeswali pale, lakini wakati huo unaswali tu kwa matendo, yani practice, lakini moyoni mwako humtegemei huyo Allah aliyekuumba, ambaye ndiye amekupa wajibu huo wa kuswali. Umetoa sadaka, hutegemei malipo yoyote isipokuwa unategemea kwamba watu wanione kwamba leo na mimi nimemwaga vitu, utaonyeshwa. Lakini kwa sababu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, ulinuia wewe utoe watu wakuone, ulinuia uswali msikitini hapa ili watu wasije wakaona huyu jamaa mbona anajitenga na wenzie. Basi wanaonyesha kwamba basi uliswali ili watu wasije wakakutenga. Haya, au hawakukutenga. Kwangu mimi ulihitaji chochote? Haya, ulipata. Wale kushakuona hawakukutenga. Si ulitoa sadaka ili watu wakuone kwamba wewe mtoaji sana. Walikuona kweli, mimi nijalia walikuwepo wengi wakakuona. Si ndio ilikuwa ni yako? Basi walishakuona. Kwangu mimi na unachohitaji, ulitaka chochote kutoka kwa mimi? Kamkumbuka mzee mmoja anawahi swala ya subuhi mapema kuliko watu wote, ndiye anayewaamsha watu. Halafu anakuwa wa mwisho kutoka na ndiye anayehudumia msikitini. Akimaliza ana tasbihi lake, subhanallah, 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 subhanallah. Lakini wakati huo huo anafikira kwamba fulani ananiloga. Yaani anakuwa na hofu wakati wote kwamba mimi bwana hapa nisipotizama hapa naondoka. Kwa hiyo subhanallah, subhanallah, anaangalia. Akiona yule unamdhania kwamba anaingia subhanallah, subhanallah. Sasa hii subhanallah maana yake nini? Hii subhanallah unaonyesha ametakasika Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, Allahu akbar. Lakini ukimwona jamaa anakuja unageuka, unatafuta leo nisipokaa vizuri hapa ina faida gani? Inafika mahala Mwenyezi Mungu amuongoze. Hata alikuwa anafagia, kufagia fagia, anashindwa hata kutumia akili kufagia. Pale kuna miti mwarobaini. Wakati anafagia fagia yale majani mengine, maana kawaida yake ikishafika wakati wa kupukutika yale majani si yamekauka. Majani yanapodondoka anafagia, anafagia, akigeuka kwa imeshadondoka mengine, anasema hata haya majani si bure. Yaani kuhangaika kote huko. Hapa kuna watu wananitafuta. Hivi wanatuma majini yao huko wanisumbue mimi. Hivi huyo jamaa unategemea kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu ana nini? Tunachotakiwa tuhakikishe kama alivyosema Shekhe, lolote litakalokuwa limetokea hakuna isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amelikadiria hivyo. Lakini nikakumbuka sehemu nyingine Anatuambia huyu bwana, neema yote unaipata ujue inatoka kwa Allah. Maana hata haya maji aliyokuwa amewekewa hapa aliwekewa yeye. Watu wanaweza kusema kwamba si fulani kaenda kanunua akaleta. Lakini inaweza kumtuma mtu hivyo. Lakini Sheikh Bashir anakuambia hii ni neema aliyekuletea ni Allah. Aya, nikuulize swali la kiakili. Nani katika nyinyi hapa? Katika sisi? Na yeye ana kiu, alitaka anywe maji sasa hivi. Nani? Nani? Hakuna mtu ambaye anataka maji sasa hivi. Hakuna. Mimi mmoja wapo. Nina kiu kweli kweli na nayatizama haya. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaniandikia kwamba ni ya kwangu, siyapati. Na huyu aliyeletewa, aliyemletea ni sababu tu, akaweka hapa lengo huyu bwana anywe, hajanywa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati huo hajamkadiria kwamba sasa ni ya kwake. Akinywa sasa hivi ndio Mwenyezi Mungu kamfanya anywe. Vinginevyo ungekuta ameshakunywa tangu pale ilipoletewa. Sijui naeleweka vizuri? Unaelewa vizuri? Mtume anasema law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Aya, lau ingekuwa nyinyi mna imani ya kweli kweli ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea bila kufikiria kwamba kuna yeyote anayeweza akaingia katika hili kufanikisha hili au kuniepusha na hili isipokuwa Mwenyezi Mungu, mkafikia daraja namna hiyo, la razaqakum, angekuruzukuni Mwenyezi Mungu kama yarzuqu at-tayr, kama anavyowaruzuku ndege. Lakini akaweka kanuni, hao ndege wanaruzukiwa vipi? Narudi pale ambapo Sheikh alikuwa anasema kwamba wewe riziki yako au kile kitu chako, mavazi yako, ujue unayetakiwa umuombe ni Allah. Tusije tukafika mahala tukasema kuomba kwenyewe ukakaa unasubiri, si nimeambiwa nimtegemee Allah nimuombe Mungu, nakuomba leo biriani. Unasubiri sasa ili kumpima huyo Sheikh Bashir aliposema sawa sawa, niamini kweli lije biriani hilo. Hata hivyo alivyotuambia kwamba atakuruzukuni kama anavyowaruzuku ndege, akasema taghdu khimasa, wanatoka hali ya kuwa hawana kitu tumboni, wataruhu bitana, lakini wanarudi hali ya kuwa matumbo yamejaa. Kanuni ni kwamba walitoka hawakubaki pale pale kwenye viota. Wangebaki pale pale, kanuni inakataa, ni kwamba watoke sasa, lakini wanapotoka hawatoki kama wewe. Wewe unatoka ukitegemea kwamba leo nakwenda kupiga mzigo mpaka nipate. Unaweza ukapiga mzigo na ukakosa, na ukatoka chini, lakini ukafika mara njiani, oho huyo, lakini umetoka. Kwa hivyo kanuni ni kwamba unapokwenda kufanya uhakikishe kwamba kufanya huku ni sababu, lakini atakayekuruzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambavyo ndege imekuwa ni sababu kutoka, lakini kutoka kwao kukapelekea Mwenyezi Mungu akawaruzuku akarudi na matumbo yamejaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika haya. Lakini mwisho wa yote, mashaka makubwa tulionayo sisi ni yakini hatuna. Mimi najihesabu, sijui na wewe. Hebu basi kama hatukuwa na yakini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetufanyia kila kitu, tukumbuke kwamba kwani nani alituma maombi kwamba mimi nataka niletwe hapa duniani, kama alivyosema Shekhe kwamba mimi nije duniani katika sura fulani na katika kipindi fulani. Lakini katika haya tunayofikiria kwamba mimi ningeomba, lakini vile vile hata kama tungeambiwa tuombe, hakuna mtu naye angeomba kwamba na niondoke duniani kipindi fulani katika sura fulani. Hilo sijui kwa nini. Maadamu Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupangia akaamua kutuleta duniani kwa sura fulani, kwa personality fulani na kwa kipindi fulani, basi tuwe na yakini kwamba atatupa kwa sura anayoitaka yeye na kutunyima katika sura anayoitaka yeye. Tusimlaumu yeyote. Basi na yule atakayekuta katika maovu yake aliyoyafanya ndiyo yanayohudhurishwa mbele yake, asije akamlaumu yeyote.
Ailaumu yeye nafsi yake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika yale ya khairi, atujalie kuyafuata, na tuonyeshe yale ya shari, atujalie na kutuwezesha kuyaepuka, kwa sababu la haula wala quwwata illa billah. Mwisho, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema hii ya kuweza kuhudhuria hapa tukapata darasa hili, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika neema ambayo ametujalia ya kuweza kuhudhuria na kupata darasa hili, atujalie na neema ya kulifahamu darasa hili, na ajalie darasa hili lituame katika vifua vyetu, na tujalie tuliendee kwa vitendo, ili iwe ndio sababu ya kuzipata radhi zake. Baada ya hapo, kibinadamu sasa tuchukue fursa hii sisi tulioambatana na mhadhiri wetu tutoe shukurani za dhati kabisa kwa nyinyi viongozi na waumini wa msikiti huu na eneo hili kuridhia neema ya Mwenyezi Mungu aliyojalia kwamba tuwe na nafasi ya kutoa muhadhara huu katika msikiti huu, kwa sababu mngesema we don't like, ingekuwa hamna njia, hatutaki, ingekuwa hatuna njia. Lakini vile vile kwa niaba yenu nichukue fursa hii vile vile kumshukuru na kumpongeza, pongezi ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni makbul ndugu yetu Sheikh Bashir Dule kwa kazi aliyoifanya ya kutufundisha na kututukumbusha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie naye isije ikawa ni kwa ajili ya kutafuta kuonwa na yeyote isipokuwa kwa ajili ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, nawaombeni, mnavyoniona mimi sina lolote, umri, uzee, mvi ni maumbile, lakini kwenye elimu ni mchanga mno, na kwenye kusema ni mbovu mno. Inawezekana katika haya niliyosema machache nishakuvurugieni kila kitu ambacho mlikuwa nacho au nishawakereni. Lakini msemaji mmoja anasema, kama huwezi kuona ajabu mtoto mchanga akisakamwa koo na ziwa la mama yake kwa mnyonyo mmoja, basi na nyinyi msije mkaona ajabu kwa mchangamie wa maarifa kukosea katika kipande hiki. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi wa akrimna binuri al-fahmi waftah alaina bima'rifati al-ilmi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfirah.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.